Utubariki katika yale ambayo tumeyaandaa, utaratibu wote, programu nzima, na yote yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako na kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, Malkia wa Mitume, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msifu Yesu Kristo.
Mapendo haya, sasa shughuli ipo mikono salama, naendelea kuwa katika mikono salama. MC Magombi, tupatie utaratibu ratiba ambayo inafuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumpongeze Father kwa kutuongoza vizuri kwenye zoezi la ufunguzi wa tukio letu hili. Lakini pia tujipongeze sisi sote kwa kushiriki vyema mpaka sasa. Tujipongeze tafadhali. Asante. Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam TMCS aweze kutuongoza kwa zoezi la utambulisho, tufahamu nani ni nani na nani ni nani. Karibu sana.
Mapendo, mapendo, TMCS moto, preferential option for the poor and Mother Earth. Yanaona sauti za uchovu. Basi karibuni sana. Basi ndugu mgeni rasmi ambaye hayuko nasi kwa muda huu, mwakilishi wa alumni, baba yetu mlezi Father Mosha, pamoja na wana alumni na wana TMCS wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii zawadi nzuri machoni pake na machoni petu, na naamini kwa baraka zake tukio sasa linaenda kufana. Nimesimama kwa ajili ya kufanya utambulisho walao kila mmoja afahamu makundi yaliyoko hapa ili tuendelee na zoezi letu. Basi kwa kanda Dar es Salaam, tuna jumla ya vyuo 47, hata kabla sijatambulisha makundi yaliyoko hapa. Vyuo 47 ambapo vimegawanyika katika dekania 8. Dekania ya Kimara, dekania ya Mbezi, dekania ya Kigamboni, dekania ya Mlimani, Kinondoni, Posta, Taifa na wapi? Kuna dekania niloiruka. Basi tuna Kimara, tuna Mbezi, tuna Kinondoni, kuna Mlimani, kuna Posta, kuna Taifa, Kigamboni na Ukonga. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi kwa dekania hizo nitatambulisha makundi yaliyofika. Nitaanza na wana TMCS waliofika hapa kwa dekania. Naomba dekania ya Mbezi tusimame.
Dekania Mbezi tusimame tafadhali.
Naomba dekania ya Mbezi tusimame.
Yes, makofi. Makofi kwao tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa kujiamini.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya hatufahamu dekania zetu, pengine siwezi kutaja vyuo maana ni vingi sana. Dekania ya Kimara,
Makofi kwao tafadhali. Wow, wow.
asante. Dekania ya Ukonga,
Hongereni sana.
na dekania ya Ukonga hakuna hata mmoja. Ni chuo cha Kampala pamoja na Segerea Seminari, Makoka na Msongola. Dekania ya Kinondoni, dekania ya Kinondoni,
Kinondoni.
Herbert Kairuki NIT, hiyo ni Kinondoni. ISW,
Natumaini tupo. Tusimame, tusimame Kinondoni tafadhali. Kinondoni.
Tumaini University, naona hawajafika au hawapo, naamini hawajafika. Basi dekania ya Mlimani,
Makofi kwao tafadhali. Wow.
Asante. Dekania ya Posta.
Makofi kwao tafadhali.
Basi dekania ya Taifa
Makofi kwao tafadhali.
na dekania ya Kigamboni. Ya, basi asanteni. Kuna dekania niloiruka zote nane tayari, si ndio? Basi tumsifu Yesu Kristo. Basi baba mlezi pamoja na wakilishi wa alumni na alumni kwa ujumla, hao ndio wana TMCS waliofika sasa hivi kushiriki tukio la alumni au tukio la siku ya alumni. Kwa jina jingine ni Alumni Reunion Day. Basi kundi jingine ambalo tuko nalo hapa ni kundi la alumni. Nitaomba alumni popote tulipo tusimame. Members of the alumni, popote tulipo tusimame.
Makofi kwao tafadhali. Asante sana.
Asanteni. Basi ilitupasa pia tuwe na walezi wa matawi, ila kwa changamoto za hapa na pale wengi wao hajaweza kufika. Labda kama kuna mlezi wa chuo chochote wa TMCS chuo chochote, tunaomba asimame popote alipo tumtambue. Basi walezi hawajafika wa matawi. Father Mosha ananikumbusha ndo atawawakilisha wote, kwa maana yeye ni mlezi wa wote. Sababu hujasimama. Simama tukuone hapa.
Basi makofi kwa baba pale. Ndiye mlezi pekee aliyekuja na watoto wake.
Basi Father Mosha ni mlezi wa matawi matatu yanayounda parokia chuo kikuu ambayo ni chuo cha Mlimani au UDSM, Ardhi University na chuo cha Maji. Kwa baba mlezi kwa hapa. Basi kundi jingine ni kaka yetu ambaye amejumuika nasi. Nitampa nafasi ya kujitambulisha yeye mwenyewe, lakini kabla yake nitamtambulisha baba yetu mlezi pia. Pengine ni mara yetu ya kwanza kumuona, wala ambao hatujumuiki na TMCS mara kwa mara. Na mimi ni father hapo, usishangae kuna watu hawajawahi kuona kabisa. Ndio mara ya kwanza leo. Basi baba mlezi ndio baba mlezi wa kanda aliyeongoza misa, ndio mlezi wetu wa TMCS kanda Dar es Salaam. Basi kwa nafasi hii nitamkaribisha kaka yetu aliyejumuika nasi, atajitambulisha walau tumfahamu ili tuweze kuendelea na ratiba inayofuata. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Labda nisije nikasahau kutaja majina yangu, ni Jafet Maige, ni mwenyekiti wa TMCS kanda Dar es Salaam, bado nasoma chuo cha Bahari DMI.
Makofi kwake tafadhali. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimeambiwa nijitambulishe kwa majina, ninaitwa Atranus Method. Ni alumni wa TMCS. Ingawa kwa kipindi mimi ni mwanachama hapa tulikuwa tunaita IMCS Pax Romana. Hivi kumbe nilihitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2011, na hapa tumekutanika kama kanda. Na shukuru kusema kwamba nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa IMCS ya wakati huo kanda ya Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi kumbe kwa sana jitambulisha, nitakuwa na mengi ya kusemezana na ninyi. Nikomee hapo kwa utambulisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupigie makofi mengi tafadhali. Kama tumesikia vizuri, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza wa TMCS kanda ya Dar es Salaam. Makofi tena hayatoshi. Asante. Basi naomba nimwinue tena mwenyekiti kwa neno fupi la ukaribisho kwa Kwenye tukio letu hili la Alumni Reunion Day. Karibu sana mwenyekiti.
Basi asante. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni sana. Nitawapitisha kidogo au kwa ufupi juu ya tukio la leo. Basi Alumni Reunion Day ni kwa mara ya kwanza tunaifanya siku ya leo, na naamini si mara ya mwisho, itaendelea. Tukio hili limepangwa tarehe ya leo kwa lengo la kutujumuisha pamoja sisi wana TMCS na kaka zetu na dada zetu waliokuwa wanafunzi kama sisi miaka ya nyuma, ambao kwa sasa ni alumni. Kujumuika huku ni tunatarajia mema, tunatarajia malezi au mwongozo bora kwa TMCS ambao sisi bado tunasoma. Kwa kupitia interaction ya leo, naamini kwa wale tunaokwenda kumaliza miaka ya masomo, tunakwenda kuhitimu, tutakwenda kuwa alumni ambao ni active sana kwenye masuala ya kiimani au kwenye masuala ya TMCS. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi tukio pamoja na kulenga kutujumuisha pamoja, ni bahati moja nzuri kwamba ni siku moja maalum au special kwa viongozi wapya wa matawi. Basi kwa viongozi waliochaguliwa kwa ngazi mbalimbali ndani ya vyuo vyote vya Dar es Salaam, leo ni mara ya kwanza kukutana pamoja, itakuwa ndo mwanzo wa safari yetu katika kanda ya Dar es Salaam. Kwa maana baada ya wiki hii Jumamosi inayofuata tuna uchaguzi wa kanda, kama mnasoma mpango kazi wa kanda. Kwa hivyo basi kabla uchaguzi tumekutana leo. Kwa hiyo ni safari iliyo njema kwenu, mtaifahamu kanda leo ya Dar es Salaam ikoje. Na bahati nzuri mwenyekiti wa kwanza wa TMCS kwa muda inaanza kuitwa TMCS yuko hapa, basi hamtakuwa wageni mkichaguliwa kwa viongozi wa kanda pia. Basi na kingine, tunao viongozi wanaomaliza muda wao wa uongozi au muhula wa uongozi ndani ya TMCS, na mimi nikiwemo. Kwa hivyo basi ni siku moja special au siku maalum leo kuwapongeza kwa kazi iliyotukuka au kwa utume wao, kwa kujitoa kwao ndani ya TMCS kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni siku special pia kutambua mchango wao. Popote mlipo viongozi mnaomaliza muda wenu wa masomo au muhula wa uongozi, basi leo mjisikie proud kwa kazi mliofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi hayo ndo machache ambayo naweza kusema juu ya tukio la leo. Kwa ratiba tulivyoiona au ratiba inavyosomeka, nitaomba tuende nao vile vile ili matukio yafane, na utakapoombwa kushiriki sehemu fulani, shiriki kikamilifu. Wewe ndiye alumni unayefuata na wewe ndiye kanisa la sasa na lijalo. Kwa hivyo basi niwashukuru sana tena kwa kufika. Naomba sasa tuendelee na taratibu zinazofuata. Tumsifu Yesu Kristo.